Baada ya saa 8 angani, ndege ya Kenya Airways kutoka London ikatua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, safari iliyoashiria mwanzo wa nyingine kwa Rais mstaafu Mwai Kibaki kumpa buriani mkewe aliyekuwa na miaka 82 Lucy Muthoni Kibaki ambaye aliaga Jumanne. Kibaki akiongoza familia yake kushuka kwenye ndege iliyokuwa imesafirisha maiti ya mkewe. Kuomboleza naye alikuwa ni Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto pamoja na maafisa wengine serikalini. Mstaafu Rais Kibaki akionekana mnyonge, mwanamke aliyekuwa kando yake kwa miaka 54 hayupo tena. Yote aliyoyasimamia yakidhihirishwa kwa nyimbo zilizotanda katika uwanja wa ndege kutoka kwa kwaya aliyoibuni mwenyewe, kwaya ya Mama Lucy. Huku maafisa wa kijeshi wakilibeba jeneza lake lililofunikwa kwa bendera ya Kenya tayari kusafirishwa hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Kasisi Dominic Wamugunda akiombea amani kwa familia ya Kibaki.
Those who trust in him shall understand truth, and the faithful shall abide with him in love, because grace and mercy are with his holy ones, and his care is with the elect.
Kibaki alihudhuria maombi mengine yaliyoendeshwa katika ubalozi wa Kenya nchini Uingereza siku ya Ijumaa. Kuwasili kwa mwili wake kuliashiria mwanzo wa siku tatu za maombolezi kote nchini. Ibada ya wafu itaendeshwa Jumatano katika kanisa la Consolata hapa jijini Nairobi na mazishi kufanyika Jumamosi wiki hii nyumbani mwake Othaya. Mama Lucy alifariki katika hospitali moja jijini London baada ya kuugua kwa mwezi mmoja. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.